Tunaendelea, tuko mtaani alafu bado tuko Manundu sehemu fulani hivi kwenye masoko masoko huku. Tuko na lile swali letu tunaendelea kuulizana mimi na wewe. Lakini leo nimekutana na jamaa mmoja ni mwanajeshi wa kujitegemea. Oya, ni mwanajeshi kweli?
Mwanajeshi kweli kabisa.
Unayaweza? Mguu pande. Mguu sawa. Nyuma geuka. Sasa nyuma geuka. Alafu mwendo wa kichula kidogo, kichula, kichula, kichula. Ah, mwanajeshi unaniangusha, mwanajeshi unaniangusha. Kichula kinapigwaje kwani mwanajeshi? Kichula kinapigwaje kile kichula chula? Aha, kichula, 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 kichula. Nimekubali. Nimekubali askari wangu. Sasa wewe nikuulize hili swali kidogo. Hebu tutazame kamera kule.
Twende.
Hivi uchawi wa zamani na uchawi wa sasa hivi upi hatari?
Kwa zamani
Kwa nini?
ndio OG.
Ndio OG.
Ya.
Kwa tumeloga sana.
Ya.
Tumeloga mno.
Meloga kabisa.
Tumepaa vibaya. Hatari.
Hatari.
Kwa siku mara ngapi tunapaa?
Kwa siku mara mbili.
Mara mbili.
Ya.
Safari za wapi na wapi hizo?
Dubai, nchi za nje huko Mwanza.
Hatari. Kwa Dubai tumefika.
Ya.
Oya, ushakwenda Dubai? Jamaa tunasafiri usiku tunaenda na kurudi. Kwa tumefika nchi za nje kwa uchawi.
Kabisa. Kwa uchawi.
Nchi za nje kama Mwanza.
Maungo yani.
Nchi za nje kama Mwanza.
Ya.
Mwanangu hiyo Dodoma yote nchi za nje.
Ya, ya, ya.
Hatari! Wewe Morogoro nchi za nje tumetua Msamvu.
Hatari hiyo msamvu hiyo mpaka matombo hiyo.
Nchi za nje hiyo. Nchi za nje hiyo.
Ya.
Oya, umesikia hiyo nchi za nje? Mwanza Matombo. Hiyo nchi za nje hiyo. Kaa kwa kutulia. Kwa hiyo zamani unahisi kwa nini ule uchawi ulikuwa mkali? Kwa nini walikuwa wanatengenezaje?
Ule ulikuwa unatengenezwa kwa utulivu.
Kwa utulivu. Yaani utulivu kama, hebu tuelezee kidogo. Unajua sisi watoto wa juzi tunatamani kupata experience na ukweli wa haya mambo. Walikuwa wanatengenezaje?
Ule ulitengenezwa na mababu wakiwa wametulia. Ya.
Huwa sasa hivi
Kwa sasa hivi wa vijana wasanii.
vijana wasanii hatari.
Vijana wasanii hatari.
Kwa sasa hivi yani hamna cha kopela, tunasikia sijui kopela watu wanaibiana, hamna. Sasa hivi ni usanii mwingi.
Hiyo vitu vipo.
Vitu vipo.
Hiyo vitu
Ushawahi kuibiwa na kopela?
wanaibiwa watu.
Wewe hujawahi kuibiwa?
Mimi sijawahi.
Kwa nini uibiwi wewe?
Mimi nina kinga.
Una kinga.
Ya.
Wewe mwenyewe mchawi namba moja.
Ya.
Hatari. Wewe tumekutana na mchawi mwanangu. Haibiwi, alafu jaribu uone. Kwa hiyo mtu unamruhusu kujaribu.
Ya, naruhusiwa.
Mimi nataka nijaribu sasa hivi.
Jaribu.
Una shilingi ngapi hapo?
Hapa hela sina kwa.
Hapo hela sasa nitajaribu vipi mwanangu, hela una?
Hela zinakuja.
Hela zinakuja.
Ya.
Zikija nishtue alafu mimi nakuja nijaribu tuone unaibika au uibiki.
Haina shida.
Hatari. Mimi nataka tupambanishe uchawi wenu ule wa zamani na huu hapa wa sasa hivi afu tuone.
Na wa kisasa. Ya.
Autoboy.
Natoboa.
Oya, niko na mwanajeshi. Mwanajeshi wa kujitegemea. Hebu nitajie nchi tatu ambazo ulisafiri kipindi hicho wakati unawanga.
Nilienda Kenya, Kisumu huko. Nikatoka Kisumu huko. Nikaja zangu Iringa huko.
Iringa.
Ya, nikatoka nikaenda Mbeya.
Ukaenda Mbeya. Oya, hizo nchi tatu. Kapiga Kenya, Kenya ndio ina Kisumu ndani, kumbuka usisahau, usijisahaulishe. Alafu akapiga wapi Mbeya na wapi nyingine? Na Iringa, nchi tatu hizo, Kisumu yani Kenya, Mbeya na Iringa ndio alisafiri nchi hizo zote. Wewe umefika wewe. Hiyo ni faida ya wanga mwanangu. Oya, uko na mimi bado ndugu yako baharia pekee ambaye hajui ladha ya maji ya bahari, alafu utajiuliza utajua hujui, ila mimi ndo huyo baharia sasa. Kaa kimaelekezo tuna Usijisaulishe wewe, uchawi upo ila muamini Mungu. Oya, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, alafu usiwe snitch, share basi. Tukae humo. Rascol TV ndo habari ya mjini yani. Chao.